Yaga tu.
Muda wowote tu. Utafikiri anatoka hapo labda mshangano.
Ndio iko hivyo. Na ninazozungumza kama inawezekana kashafika zamani.
Atokie.
Kabana tu sehemu.
Sawa, tuisikilize kwanza hii alafu tuendelee na mambo mengine. Ah, not exist nayo. Sawa sawa. Na wale mabwana hawa sio mfano wa kuigwa kwa kweli.
Watakuwa wamenitoa hapa.
Ah, na hii kumbe imetokea kwa sababu ile.
Ukishatoa tu hapo basi.
Ndio, kwa sababu ile ndio.
Korea sisi huwa hatutoaji.
Korea itoki eh?
Tukienda kutoka kule Korea huwa hatutoaji.
Sasa bwana, sehemu hii ya magazeti kwanza inasimamiwa na bwana Hamisi Mapikipiki eh?
Bwana Hamisi Mapikipiki.
Hamisi Mapikipiki huyo bwana.
Kuna pikipiki mpya za kwanza kabisa kutokea nchini Tanzania kwa mara ya kwanza kabisa ni hapa Songea, sio?
Expa. Ndio.
Expa hizi.
Kwa mara ya kwanza inatua katika mji wa Songea.
Songea si kuna nini, anapendelewa sana. Lakini nafikiri ameangalia wanasema uhitaji na wataalamu wanasema geographical location.
Uhitaji pia. Uhitaji. Geographical location. Unajua bwana mtumishi, unapofungua biashara kwanza lazima ufanye uchunguzi wa kwamba nikipeleka sehemu gani itanunulika zaidi au inatoka zaidi biashara hii.
Ndio. Ndio. Hii pikipiki najaribu kuangalia kuanzia kwenye tairi, sawa bwana eh? Naona tairi yake ni tofauti sana na pikipiki zingine ambazo unazifahamu.
Ndio.
Lakini pia nikijaribu kuangalia hata zile funguo zake. Funguo tu za zile pikipiki ni tofauti sana. Na ile hata ile remote yake kwa ajili ya radio naona ni tofauti, engine yake naona ni tofauti, lakini pia muonekano wake wa mbele, ile balbu ya mbele pale, zile taa naonekana balbu sita zinaonekana kwa moja, mbili, tatu, nne, tano, sita.
Ah. Tofauti eh. Taa zile ziko tofauti sana hizo.
Ziko tofauti sana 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 sana.
Alafu hata kwa mbali unaziona zile zile pale sita zile.
Ziko serious tuseme, hizi pikipiki ziko serious.
Serious ya. Ni kwa ajili ya rough road na barabara nzuri pia, lakini kinachoshangaza zaidi pikipiki hizi nyingine zikija, ukinunua inatakiwa uende kwanza kwa fundi akakubanie mafuta.
Ndio. Na Huwa ndo nafanyaga hivyo.
Ndio wanafanya hivyo eh.
Lakini hii hamna.
Hiyo hapo, hiyo unaponunua basi hiyo ni moja kwa moja.
Hii hakuna. Hata nani naangalia,
Imetengenezwa matumizi madogo ya mafuta lakini umbali mrefu.
najaribu kuangalia hata zile side mirror zake, side mirror zake ni tofauti.
Side mirror. Oh.
Hata steering mshikano.
Dogo leo neno. Mshikano eh.
Mshikano wake ule naona sio wa kulazimisha wewe kuupinda, wenyewe tayari ushakaa hivyo.
Mshaka vizuri eh.
Ushakaa hivyo vizuri sana.
Ndio, hapo hii style naona sasa hivi wengi wanaipenda sana ya style kukaa hivi. Huo mshikani wake huo. Ah, kukaa hivi safi kabisa eh.
Kwa hiyo mshikano naona
Hata kilichonifurahisha zaidi pia humo hizo gadi za miguu.
Hizi kama za hizi zinatengenezwa kama zile za nani za wanavaga Fidifosi.
Unaona pembeni hapo? Wale wazee wale wafijifoki wale.
Wanavaga Fidifosi, lakini sasa hivi nzuri sana.
Sasa kama zile sasa hivi anavaa hivyo bodaboda. Umeona hiyo eh?
Hakuna kufukuzana sasa hivi.
Fukuzana hakuna, alafu pia hata ukianguka miguu kule hospitali hakujazani sana kwa.
Ndio.
Kidogo tu unakuwa unashtuka, unaona mpaka pale salimia na nini, mambo yanakuwa yanaendelea. Kesho unaendelea kazini pia. Lengo ni kwamba huyu anayefanya biashara ya pikipiki aendelee kuwa mzima miaka yote, asivunjike miguu wala kufanyaje akashindwa kufanya kazi.
Expa.
Extra bwana.
Mfalme wa barabara.